Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Upande wa Jamhuri umefunga rasmi ushahidi katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu baada ya mashahidi 17 kutoa ushahidi mbele ya Mahakama Kuu Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam. Hatua hiyo imefikiwa hii leo Jumatatu tarehe 17 Agosti 2026 licha ya awali upande wa mashtaka kueleza kuwa ulikuwa unatarajia kuwa na jumla ya mashahidi 30 katika kesi hiyo. Akiwasilisha hoja mahakamani hapo, wakili wa serikali mkuu Nassor Katuga amesema jamhuri imefikia uamuzi huo baada ya kufanya tathmini ya ushahidi uliowasilishwa na mashahidi yao 17 na inaamini kuwa ushahidi huo unatosha kuishawishi mahakama kuona kuwa Lissu ana kesi ya kujibu. Hata hivyo, Katuga ameiomba mahakama kuiruhusu jamhuri kuwasilisha hoja za ziada kueleza kwa nini inaona mshtakiwa ana kesi ya kujibu. Amesema ingawa hakuna kifungu maalum kinachoeleza utaratibu huo, ombi hilo linapaswa kuzingatiwa kutokana na uzito wa kesi ya uhaini. Kwa upande wake, Lissu ambaye anajitetea mwenyewe katika kesi hiyo amekubaliana na hatua ya jamhuri kufunga ushahidi, lakini amepinga ombi la kupewa nafasi ya ziada kuwasilisha hoja kuhusu kesi ya kujibu. Lissu ameeleza kuwa sheria tayari inaweka utaratibu unaopaswa kufuata, ambapo baada ya jamhuri kufunga ushahidi, yeye anapaswa kupewa nafasi ya kueleza kwa nini ana kesi ya kujibu. Hoja hizo zitajibiwa na upande wa jamhuri kabla ya mahakama kutoa uamuzi. Kesi hiyo inasikilizwa mbele ya jopo la majaji watatu likiongozwa na Jaji Dunstan Ndunguru. Endapo mahakama itaamua kuwa Lissu ana kesi ya kujibu, ataingia katika hatua ya utetezi na anaweza kuwasilisha mashahidi wake. Ikiamua hana kesi ya kujibu, kesi hiyo inaweza kufika mwisho kwa hatua hiyo. Kufungwa kwa ushahidi wa jamhuri kunafungua hatua mpya katika mwenendo wa kesi hiyo ambayo imekuwa ikifuatiliwa kwa karibu kutokana na uzito wa mashtaka yanayomkabili Lissu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.